Guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kilifi ayaa sheegay in ay diyaar garow doorasho 9-ka Agost oo ay ku dhow yihiin in ay soo gabagabeeyaan, ayna filayaan in ay soo baxaan in ka badan 80% codbixiyaasha. Sanadkii 2017-ka kauntiga Kilifi waxaa iska diiwaan geliyey 568 codbixiye, balse tirada ayaa gaartay 588,842 codbixiyaal. Toddobada degmo doorashada ah oo ay ku jiraan 240 maxbuus oo ay ku xiran yihiin afarta xabsi. Mas'uuliyiinta IEBC-da ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ismaamulka kula kulmay barnaamijka tababarka u diyaargarowga iyo warbixinta ku saabsan xaaladda doorashada dowlad goboleedyada, waxayna si wadajir ah ugu baaqeen in ay doorashada si nabad ah u dhacdo.
Inavyoonekana kwa mtazamo ni kwamba kuna pressure, kuna changes za maneno kuhusu wale wanaopigania, lakini sisi kama viongozi wa dini, maombi yetu kwa watakao kwenda kufanya uchaguzi, tunaomba uchaguzi wa amani. Yale ambayo tuliyashuhudia kwa macho tukayasikia kwa masikio miaka ya nyuma kama mwaka wa 2007, hatuombi yatokee tena, na kwa sababu tumetoa elimu kwa muda mrefu, hasa kwa nyimbo, kwa mashairi, kwa matembezi, tulipokuwa tukitembea kuko nyanjani, tunaona elimu ya uchaguzi safari hii imeingia, na tunaona uchaguzi utakuwa wa amani na wa haki. Kulingana na mtazamo wetu tunavyoona, tunaona IEBC imepanga mikakati yako vizuri, wako tayari kwa uchaguzi, na tuna imani kwamba uchaguzi wa safari hii utakuwa wa amani na huru.
Ni Famau Mohamed Famau, ni kiongozi wa dini katika jimbo hili la Kilifi County. Ama kwa hakika hivi sasa tuko katika lindi la uchaguzi ambapo hivi karibu tutafanya uchaguzi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile ni kwamba katika uchaguzi huu sisi kama viongozi wa dini tunaomba uchaguzi uwe wa amani, watu wajitokeze kufanya uchaguzi huu wa amani na kufanikisha uchaguzi kama huu bila ya kuleta vurugu yoyote. Na tunashukuru shirika la IEBC kwamba limejitolea kufanya kampeni kualika viongozi wa dini mahali kama hapa siku ya leo na siku nyingi zilizopita kwa ajili kuwahamasisha viongozi wa dini watembee katika sehemu tofauti tofauti ili kuwahamasisha jamii ifanye uchaguzi wa amani. Na vile vile tungeomba wananchi wajitokeze kwa jambo kama hili ili liweze kufaulu na tuweze kufanya uchaguzi, tuishi kwa amani. Hivi sasa tuko na amani na bado uchaguzi vile vile tuwe na amani bila ya kumwaga damu aina yoyote, kwa sababu tunajua chaguzi nyingi zilizopita tuliona ile maafa tuliyopata, na vile vile tunaona wenzetu ambao wako katika hali ya vita, tunaona vile hali zao vile zilivyo, watu wameharibu rasilimali zao, roho zimepotea kwa ajili ya vurumai au kwa ajili ya vurugu ambazo zatokea katika nchi kama hii. Kwa hivyo kwa wito wetu sisi viongozi wa dini ni kwamba tunataka uchaguzi wa amani, na vile vile tuwaomba wale ambao watakwenda kupiga kura basi wapige kura na waondoke warudi majumbani, ili tungoje yale matokeo yale yatakayotangazwa. Na vile vile sisi wananchi tumkubali yoyote yule ambaye atakayechaguliwa kwamba yeye ndiye kiongozi, ndiye aliyofaulu katika kupata kura nyingi, basi sisi tumkubali na tukubali kwamba huyu ndiye kiongozi wetu, ndiye ambaye atatuongoza katika nchi hii ili tuendelee na maisha, kwa sababu sisi wananchi ni watu wadogo, lakini nchi ni kubwa. Uchaguzi huja kila baada ya miaka 5, lakini Kenya iko miaka yote, ilikuweko na itakuweko. Na kujenga amani ni kwamba tuwajengea watoto wetu, vijana wetu ambao wanaendelea kukua. Sisi wazee tukiwa na amani, na vijana nao vile vile watakuwa na amani. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja mahali popote alipo ahubiri amani, ili kusudi tupite katika uchaguzi huu wetu pasiwe na vurugu yoyote.
Asante. Madam.
Kwa majina naitwa Afya Swale, nafanya kazi na shirika la Muhuri kama field coordinator wa Kilifi County. Leo hii tumeitwa na tukaitikia wito wa IEBC kama stakeholders meeting. Nimefurahi kuwa katika hichi kikao because imeweza kutu build confidence kama stakeholder, kutuonyesha how prepared IEBC is in terms of election security. Wakati wote sahii wako tayari na wameweza pia kujibu yale maswala ambayo tulikuwa tuko nayo kama stakeholders.
Kuna watu walikuwa na queries, a lot of queries, unnecessary queries maybe, lakini pia ilikuwa ni muhimu zipate ufasaha. So leo tumeshukuru, tumepata kuelewa kila kitu na tunaamini tutakuwa na fair and credible election because tumewaona wako tayari. So hopefully kila kitu kitaenda sawa. Ni sisi tu wananchi tukae na utulivu na tuamini kama the process will be fair. Hiyo tu, tuwe na ile trust ambao ndo muhimu inatakiwa tuwe nao kama community ama as Kenyans, as Kilifians. Tuamini tu, tuache wafanye kazi yao.
Na wito wako kwa idara ya usalama ni gani? Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa marked kama hotspots, lakini.